Ukweli wa mambo, hata kama hiyo ukweli ni ukweli ambao hutaki kusikia saa ingine. A good friend will always talk to you and tell you the truth even when the truth makes you uncomfortable, Malisafi. So nataka kuongea, umeongea juu ya last year. Last year ukiwa na game birthday ilikuwa kwa sababu ulikuwa umetake advantage of the fact that kulikuwa na hiyo mvurugano ya tribalism. And I knew you were not going to win the game because it had taken a tribal angle. And I warned you as a friend. Nikakwambia Malisafi, achana na hii kitu kwa sababu imechukua angle ya ukabila na utaibika. And you didn't listen to me and you ended up losing that game just like as I told you. So kitu nyingine unafaa kujua, yule mtu ambaye ni rafiki yako ni yule mtu ambaye anasimama na wewe wakati wa shida. That is a true friend, Malisafi. On this app, a true friend is a friend that stands
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kuna account ilikuwa imekaa more than 6 months ikibaniwa. Saa hii ningekuwa na account. Saa hii ningekuwa na account moja ningekuwa hata level 40. Because I give. I gift. Si lazima ugive gift kubwa kubwa. Wacha nikuambie, ukiwa na mkono, si unajikuna mahali umefika. Huwezi jikunia mahali ufiki. So nitume lion na mimi you afford this afford lion. Mtu anajikuna mahali umefika, hata uweke kwa mfukoni kwa mfuko mtu. Unajikuna mahali unafika. Hey. Guys, nikiplan game yangu kama hutaki kukuja, tafadhali. Stop sabotaging my game kila mwaka, kila mwaka ni celebrate my birthday, lazima msabotage my game. Diana Rose, mimi kama kuna mali kuna game yangu ilikukosea, nimesema pole. Pia kuna wenye walikuja kama gifters, kuna wenye walikuja kama content creators. Mimi am a part of content creator. Hata kama tulisupportiwa tu start a business guys. Hakuna mtu alikuja kunipea cash, Malisafi. Take this cash, go start a business. How many people wamesapotiwa hapa? Alafu pia support yangu ni muhimu kwenu. I employ around 20 people. How many people eat because of that saloon? Na wanalipa nao rent, wanalipa nao watoto wao. Kuna wenye wanafanya kwangu wameishi kama nyumba ya bedroom, one bedroom. Guys, ime create mpaka job opportunity because of you guys. So mimi kila mahali, you are not a giver because guys, mimi nimezoea hii story, mtu akianza hii app, you know like that. Diana Rose, hebu niambie mimi game yangu ilikukosea nini mami? Umeja wewe ni rafiki yangu lakini sasa sometimes wewe unanisabotage game. Umeja once umeongea kuna watu wanakusikia. You have to, hiyo ni kitu faa ujue. Once umeongea, I remember last time nilikuwa nacheza na Githaiga. Wacha nikuweke big screen. Wacha nikuweke nini kwe, how do you call it? Ah, hiyo ni big sana. Nataka ikuwe ile nyingine. Ile nyingine. Nataka ikuwe ile bigger than bigger. Inaitoka what? Inabadilishwa aje?
Si lazima, unaweza tu kuiacha, unaweza tu kuacha penye iko.
Ah, nimesikia ukinikanyaga Diana Rose. Mimi hata platform yangu imesaidia watu. When it come to platforms imesaidia watu kwa hii app. Mimi I think nitakuwa top something like top 5. I help a lot of people. Na pia si lazima nikuje ni give kuja hapa nianze kutangaza ati kama za kina Sel Gabriel wanasema yeah, it's not bad to be a giver. Kwanza huyu Sel Gabriel nimemkanyaga. Umoja nimekanyaga Sel Gabriel kwa nini? Kila time lazima tuombe negative comment. Huyu Sel Gabriel na matako yake imekauka kama miwa ya mroni. Mroni.
Okay, Malisafi.
Eh.
Unaweza kunipatia nafasi niongee kidogo kidogo tu?
Haya, ongea.
Na nataka ujue nikikuongelesha na kuongelesha kama rafiki yako, I always take you like a brother and you know that.
Yeah, man, I know, which is thank you so much.
Yeah, and I can never want and
Ndio maana mimi sikutusi. Umesikia hata nikikutusi? Mimi sikutusi Diana Rose. I just talk what
so sijui nataka tu niongee kama unaweza kunipatia nafasi niongee, alafu ndio uelewe kitu ninasema.
Haya, sawa. Wacha nifunge.
So first of all, Malisafi, mimi kitu ya kwanza, I can never want to harm you. Siwezi kukutakia mabaya. Ule mtu ambaye anakutakia mabaya haezi akasimama na wewe. Mi nimesimama na wewe kwa mabaya na mazuri. So sidhani kama naweza anza kukupiga vita kwa sababu ya birthday. I cannot do that. Na yule mtu ambaye anasimama na wewe pia ni yule mtu ambaye anaweza kukuongelesha ukweli wa mambo, hata kama hiyo ukweli ni ukweli ambao hutaki kusikia saa ingine. A good friend will always talk to you and tell you the truth, even when the truth makes you uncomfortable, Malisafi. So nataka kuongea, umeongea juu ya last year. Last year ukiwa na game birthday ilikuwa kwa sababu ulikuwa umetake advantage of the fact that kulikuwa na hiyo mvurugano ya tribalism. And I knew you were not going to win the game because it had taken a tribal angle. And I warned you as a friend. Nikakwambia Malisafi, achana na hii kitu kwa sababu imechukua angle ya ukabila na utaibika. And you didn't listen to me and you ended up losing that game just like as I told you. So kitu nyingine unafaa kujua, yule mtu ambaye ni rafiki yako ni yule mtu ambaye anasimama na wewe wakati wa shida. That is a true friend, Malisafi. On this app, a true friend is a friend that stands with you when you're going through shit, not when you're happy.
Yeah, and that's the reason why tuko hapa kwa heshima. Unaelewa? Eh.
So ndio maana nataka kukuelezea Malisafi, hii app, it is always good to read the room. It is always good to understand how the platform ina respond to you on some matters. We will always support you, but we will always tell you the truth. Malisafi, the last year you had a difficult year. Your sister was unwell, you are struggling to keep things working in the business and everything.
It was worse.
And because you were having a difficult year, we rallied. People on TikTok rallied and supported you because you were going through a difficult time. Sasa niliongea nikisema ya kwamba kwa sababu watu walikuwa wamesimama na wewe kwa platform karibu mwaka yote last year, ni mzuri hata wewe vile watu walisimama na wewe, hata wewe unachukua tu time yako, unarudi tu siku moja tu unafungua tu hata tu ka platform, unasema leo mimi nimekuja kufanya nini? Kurudisha mkono hapa kwa platform. Najua unarudisha mkono kwingine vile unasema, but the people who supported you are here on this platform. Na the reason why niliongea vile niliongea ni kwa sababu hata hiyo support watu walikupatia ya dada yako, unasema ilienda yote, ilikuwa imetoka tu kwa mifuko za watu, bado tu ni hela zimetoka kwa mifuko za watu. Juu support ni support, hata iwe ni birthday, hata iwe ni matanga, hata iwe ni harusi, lazima mtu ataingia kwa mfuko yake ndio akupatie hiyo support. Hata kama itakuwa imeisha yote kwa matanga, hata kama imeisha yote kwa ugonjwa, hata kama imeisha wapi, zote tu ni support na imetoka kwa mfuko ya watu. Sa kwa vile nilikuwa na kuongelesha kama dada yako ambaye anataka uelewe mafunzo Ya kusaidiana kwa app, nilikuwa naomba ufikirie wape pia watu yani pumzi tu kidogo tu kwa mifuko ya watu, kwa sababu ni mifuko ya watu ndio ilikuwa inakupatia mkono. Kwa hivyo ni mzuri you be considerate about mifuko ya watu kulingana na vile watu wamesimama na wewe. Na hiyo tu ni busara nakupatia, kwa sababu umetoka kwa matanga ijaluo apuonji koru nikech pod itin. Nyocha kia iko nyameru, kia iko nyameru kaka niiko nyameru cha midhi kano nyaminu kama nikane cha Malisafi gi rieko pod wuoyi matin manyocha ka chiege oa nyuol. Kaw kwe, we donje gik mag mor machalo birthday. Iduogo kende platform ka idwa ni chok pesa. Mano koro rieko mamiyi, iti gi wiyi. Kaw kwe. Kidwa ni ukwe na blessing, good blessing, take a back seat. Let people's pockets cool down. Let people at least even get back. People heal. People, some of us, kama mimi, I've not healed from the loss of your sister. You know, I was talking to your sister. Dada yako ndiye alizikwa juzi, hata sijamaliza ku believe dada yako ameenda because I was close to her, I was talking to her. Alafu dakika kidogo sahii uko unakuja kwa birthday celebration. Malisafi, it's giving a very deep, bad impression. I'm not lying to you. People will always support you, and I can never stop people from supporting you. But I will always tell you to read the room, read the mood on TikTok. I'm telling you, read the room on TikTok. I will always support you in any way, but just read the room on TikTok. Allow people to take a little bit of break, and then you will get the support that you need. I'm not lying to you. Mano e gima nadwa nyisi, and I'm not your enemy, and I'm also not attacking you. Siwezi nikakucharaza. I can't do that.
Nani, nimeona.
Yeah.
Network yangu ama nini? So you want me to cancel game ama?
No. It's up to you. But in my opinion, I think personally, kama Diana, if I was you, I would take a break a little bit. I would take a break and just allow people to heal from the whole process ya kukua na wewe, sikudanganyi. Hiyo inaitwanga heshima. It means that you're considering the people that have supported you. Watu wenye wamekusupport, wamekupatia support. Naona watu wakiandika hapo ati mshukishe. Ashukishe nani?
Wacha ni block mtu mwingine.
Hey.
Let me grade. Go wash your pants. Go wash your pants. Umeweka kraka. Where is she? Hebu comment tena nikublock.
Yeah. So ile kitu naweza kukuambia we endelea tu na game kama umeshapanga, lakini learn from whatever has happened so that you be considerate in the future, Malisafi. If you have something, fikiria tu pia siku moja ukuje tu surprise tu watu, ufungue ka platform, alafu uambie watu we pia umekuja kurudisha mkono. Na kurudisha mkono sio mchango. Usiseme ati kuchanga. Kurudisha mkono ni ile jasho yako wewe mwenyewe kama Malisafi, umefanya kazi ukapata hela yako wewe mwenyewe, ukafungua platform, alafu ukasema leo niko hapa nataka nirudishe mkono kwa vile hii platform imenisaidia nikafungua biashara, imenisaidia nikasimama na mimi wakati sistangu alikuwa mgonjwa mpaka wakati wa leo nimetoka mbali kwa sababu ya hii platform. Kwa hivyo leo nimefungua utandawazi nirudishe mkono. Ukiwa mtu wa kurudisha mkono, utakuwa blessed way more and more. I'm telling you, njia zako zitafunguka. You need to do that, Malisafi. I'm telling you to do that. Kurudisha mkono sio kufanya mchango kwa platform yako. Kurudisha mkono ni ile jasho yako ambayo umefanyia kazi, ukatoa pesa yako, ukasacrifice, and you have come to reward the same platform that has built you.
Because it's important that you look mahali umetoka.
Si jana, si mimi naenda natoa tithe, natoa tithe kwa kanisa, natoa tithe kwa nini, natoa tithe nyumbani.
But unajua sasa tithe haikukufungulia salon. Kanisa haikukufungulia salon. Hapa kwa platform watu walikuwa wamekuchangia na wakasimama na wewe. Kwa hivyo unarudi tu hapa watu
But remember, Diana Rose, what people must understand, we have some mtu amefungua TikTok juzi anaweza sema ati mimi nilichangiwa nikaanza business. Diana Rose, do you remember mimi nilianza tu business kuuza manguo hapa? So that's where I start. So the way you are talking like people, some people may think
That's why I'm saying your story, your story is very powerful, Malisafi, and I've always told you that you're one of the people that has used TikTok positively. You are one of the people that has found power in TikTok, na hii story ya coins za TikTok ni wewe. Kama tunaangalia uzuri ya TikTok na watu wenye ambao wamenufaika kwa TikTok na kuna evidence, you're one of those people. So I think it's also good because of that. Kama one of those people. Yani,
So mtu regesa mkono aje? Because kama unga mimi sapeana ni mtu regesa mkono aje? Because when I remember, it's not about faking. I do a lot for this kwa hii app.
And I don't know. Akia, sijui nitakuelezea aje, lakini
Okay, nifungue live peane unga ya 200 200 ama
Malisafi si mzuri kama mimi ndio nakuambia kitu ya kufanya. Kutoa na kurudisha mkono ni kitu.
because kama unga mimi sapeana, sinapeana ga.
Sasa unajua kurudisha mkono ni kitu we mwenyewe unaamua kujifanyia bila kuambiwa na mtu. Mi nakufundisha tu. Yeah, unajua kama mi ndio nimekufundisha kitu ya kufanya inamaanisha haijatoka kwa moyo wako. Na that doesn't make sense.
But wacha nikwambie Dana, people learn until hata kuwe mkubwa.
So
Umejua, wacha nikwambie, we are in this life to learn.
And that is why we are here.
And we learn from we are doing mistake and we learn from our mistake. Pia unaelewa?
And that is why we are here, so that we continue learning. Learning is a continuous process. It is something that you learn every day. Malisafi, we learn every day, and I'm grateful that you agreed people learn every day. So I think Mimi personally, I would say I am not against you or against you doing any game or celebrating your birthday. I'm one of the people who will always support you. But even in the process of supporting you, I will not cease from telling you the truth or advising you the right way. The platform ya TikTok sahi iko a bit volatile. You really have to watch how you approach it and what you do, especially when it comes to money and coins. That is what I'm going to tell you. Na mimi sio enemy yako na sikutakii mabaya.
Yeah, unajua sasa mimi karibu niliongea. Unajua nilikuwa kwa pilika pilika yangu nikapata na video yako nikamwambia Diana Rose. Hata when people go to those nini hizo ma record utapata last year you talk about my official match ya birthday. This year pia jamani nikashangaa na huyu Dana rafiki yangu. Dana, wewe you are the first person hata napenda kwa hii app, wacha nikwambie. If you guys don't know. So mimi hata nashangaa, si kama mi naona tu kama hutaki kunini. Just listen, unajua sometimes time unaongea about this thing una sabotage it.
Mm-mm.
Inataka sabotage ama sabotage.
No. I don't think I'm sabotaging. If I'm sabotaging, I'll just tell people not to come to your match. Me, you know me. I don't know how to hide. I don't do things chini ya maji. Kama sitaki kitu sina kuambia tu watu wasikuje. That's all.
Aya, so I want to request you, Diana Rose, because nilisaa panga game, wacha tu ni play. After kuplay nitachukua hata kitu kama 50,000 nitafute watu kama watano wako na mashida ya kufungua business niwaanzie moja, kwa sababu there's no need nikuje hapa nianze kupea watu unga ya 200. Nitafute tu watu watano wenye wako na shida for serious, nipee hata 10,000 10,000 waanze kibanda, unaelewa? Kwa ukikuja hapa kusema ati nipee watu unga, mtu atakupea 200 naende kunini, nitafute na watu wawili wanateseka. I think what people want, people going to uende kwa kamera ukisaidia.
Okay.
I will help five people niwaanzie niwapee business walai, hata nitakutana, hata sio lazima ikuwe TikToker na itakuwa on camera. I think that's what people want, si ndio?
Okay. I really don't think so, but it's okay. So, me, I wish you well, Malisafi. And when the time comes for you to support people you want to support, I wish you well. I'll be here.
But Diana Rose, by the way, hatujaipata opportunity and kwa sister yangu, what I want to tell you,
So,
Wewe na wenye mulichanga nayo, I want to tell you mulisongeza maisha ya sister yangu. According to vitu daktari aliniambia, mulisongeza daktari, according to vitu ya daktari, umoja hiyo pesa yenu mulisongeza nao kuchenjia sometimes kufanya dialysis nini, at least alisongeza maisha kidogo. So mimi for example sijaipata opportunity ya kukuambia asante. You helped me a lot for my sister. Hata I remember wakati ile pipe iliwekwa hapa ilikuwa na shida, wewe nilifanya tukaregeza sister yangu kwenda kutolewa hiyo pipe. So mimi for nini, nataka kusema asante with your people and everyone walikuwa rafikia kwa sister yangu. I think nilifaa fungua podium but mimi hiyo siku sikuweka watu kwa kunini kwa guest. Anyone kama uli nini one or two guys, I want to take opportunity niseme asante. Haya, so guys, about my birthday, about my I want to say the truth and Biblia inasema say the truth and truth will set you free.
You're very welcome. You're very welcome. Sawa
When I was with my sister, it was a long journey for me, by the way. Even my family, hata ulikuwa ulisikia my mama akifanya soda. It was a long journey for me and my mama ukisikia kwa mamangu alikuwa ukisikia wenye walikuwa kwa life kama the Don. Mamangu alifanya usuda akisema kansa watu wanauzaga samba, lakini yeye hakuuza samba because of TikTokers. Haku mention Malisafi ama Victor, aliongea about TikTokers. So this is what I want to say, the reason why nimepanga game. Guys, it was a long journey and umejua kwa business lazima ukuwe na kitu natoka petty cash. I used the money to the last coin. It was not easy, hata burial ilikuwa na mambo mingi sana, which I don't want to kuja hapa to open story ya family pia is one love gone. So the reason why nilipanga game at least ini boost kidogo kibiashara. Biashara lazima ukuwe na kitu ndaka petty cash. So wenye watakuwa willing kuja kunisupport, I will really appreciate. And now I learn from something. I learned something which I can't come and say. I will see, you guys will see some changes from either from tomorrow or from today, either before that game. So mimi pia I remember kuna some people pia wananipigiaga simu because mmoja namba yangu iko kwa bio. Some mtu anakuja kupiga, hata even yesterday mtu alinipigia sijui alikuwa hospitali akadischargiwa na hiyo ugonjwa imerudi, so nimpe pesa, hana hata fare. Nilimtumia with my own money. Sometimes pia I do my best. Unaona? But I will change. Kama hiyo ndio shida, I will try to recharge giving some people, but I promise siku moja nitafungua tu live nitumie mtu pe hata watu watatu hata 10K 10K, because hakuna haja nikuje hapa nipe watu nini. Acha ni block mtu hapa.
Mali safi, mambo.
Yes. Poa sana the Don.
Uko poa?
Niko poa.
Sasa mi nilikuwa nataka kusema hivi, ulikuwa ushapanga game ya kucheza birthday match, eh? Ni kitu ulikuwa ushapanga cheza game hii. TikTok wakina Mwiti wanacheza game every day, wakina Nyakwaro wanacheza game every day, kuna watu wanacheza game every day. Hakuna mtu mwenye anakola hata watu wengine. Sijakuona kucheza game hivi of late. I think this is the first game naona unacheza after issues za sister yako. So we panga game, watu wenye wanataka kukusupport they will come and support you. But me tu kitu naweza kukuadvise, I think tulikuwa tusha agree and we had a conversation. Nimetoka tu kwa life fulani na sikia umetusi mtu sijui na KA hiyo hizo sijui ma KUMA nini. I think moving forward tu mi tunaweza sema tu tuache hizo matusi, sijui kumaa, sijui watoto, sijui nini nini nini. Hiyo tu ndo mimi naweza sema, maybe you work on it.
Mimi sijatusi mtu sahi. Nimetusi mtu? I was telling Sel Gabriel, ngoja guys, umesikia nikitusa nimesema nimetusi Sel Gabriel exactly because she's becoming over my neck.
Kuna life fulani nimetoka huko na
Na they don't hata wewe unatusi watu, si ndio?
Sio ni
Sasa wewe juzi ulikuwa na mimi kwa Janeko ati mtu baba yake anadinywa na watu wa boda boda.
Ndo nasema tuache.
Wait, the Don.
Ndo ninasema tuache hizo.
Juzi hata ijakaa 2 weeks ulikuwa na mimi kwa wait, the Don.
I'm not clean. Ndo nasema sikiza.
The Don.
Sikiza. I'm not clean either.
The Don.
Kitu ninasema ni hivi, sikiza.
Sasa juzi ulikuwa na unatusi kwa Janeko hapa ati mama yake anatuma na watu wa boda.
Ndo nasema Kitu nasema ni hivi, moving forward tuache hizi matusi including me. Sijasema mimi ni msafi. Unaona? Tuache hizi matusi.
Jamii, I don't abuse watu every unless you come over my neck.
Over your neck. Kwani kuna mtu anakukata neck?
Si huyu Sel Gabriel kila mahali lazima nikomentia vibaya.
Eh? Bashiri Gabriela ni giver, yo tumanga masimba.
Anatuma simba kwa wenye wanawatumia. Sel Gabriel don't help poor people.
No, she does actually, by the way. Nishaona she does.
So wache story ya Sel Gabriel, nimesasikia kitu Diana Rose ameniambia. So mimi I understand and nilishapanga game guys mpaka nikaleta guest of honors and so guys wenye wataweza kukam kindly come. Mimi I will, hata kama nita lose I will take, nita appreciate, hata kama nita win I will still appreciate. Whatever I got I will still appreciate because game nisapanga and mtu nilisapanga na dem ya Mganda, nikicancel sahi itakuwa, guys mnanisikia? Itakuwa nini? So the Don
Yeah, nakusikia. Unasikika.
Yeah. So mimi the Don, hata wewe ulifanya a lot by the way. Guys, ngoja nikwambie, we can come here. Let me tell you here. Hata watu wako majua ama gifters, you can come here and smiling, kucheka, and sometimes we are going through a lot. Kusema kweli. The Don, wewe will be, tumekaa close na wewe. I remember kuna wakati hata nilikuombaga pesa ukasema huna. Si ndio? So pia sometimes people hiyo wakati before sister yangu pass. So sometimes pia anyway it's okay. I will try my best. Kama kuna mali nilikosea kwa hii platform, pole. Hiyo nasema, and I'm not saying because of game. Kifo ya sister yangu imefanya nimelearn a lot kwa hii app. Kama umesikia siku situsi watu, mimi nilikuwa kiburi ilikuwa huku kwa hii app. I'm among the people kiburi ilikuwa hapa. But let me tell you, the rice of the burials is only tasty if it's not in your family, in your compound. I think hiyo kizungu inasema hivyo.
Ati?
The rice,
Ati the angoa.
The rice of the burial is only tasty when it's not in your compound.
Oh.
I think inasema hivyo. The rice, the burial rice is only tasty. The burial rice is only tasty when it's not in your compound. Kama inasema aje?
Mali safi.
Eh?
Hi guys. Mali safi, nimepanda because of the guy alikuwa kwa life yako jana, alikuwa na mtoto mgonjwa, nimemtumania 10,000 amepata.
Yeah, amenipigia amesema amepata, hata anaenda kutoa document zake leo. So inamaanisha alipata kitu kama 50 because watu walimchangia 55K, wewe umetoa 10, akanipigia by the way, amenipigia, alinipigia mchana akasema amepata. Yeah, Sina namba yako, ningekwambia sinaga namba yako.
That's nice. Thank you.
So alisema amesema asante sana.
Okay, thank you.
Yeah, amepata.
Sawa.
Yeah.
Thank you.
So guys, mimi nimelearn vitu mingi sana kwa hii app. Nimelearn. And nimelearn.
Huyo ni Pretty Woman.
Eh. Kwani huku hiyo dakika yote hukujua?
Unajua siku hizi watu wamechange majina, sioni hata profile kwa picture yake.
Diana Rose, mimi nataka kukwambia. Si niende DM, niende ni nini DM nikwambie. Mimi mtoto wa sister
Eh, enda DM, enda DM. Uko na WhatsApp yangu, kama kuna kitu unataka kuniambia unaweza kuniambia kwa WhatsApp.
Wacha nikwambie tu hii kitu imenini kosi. Mimi mtoto wa sister yangu alini stress. Mtoto wa sister yangu alikataa sikae Homa Bay. Because mmoja amegrow Homa Bay, mambo mimi kama Homa Bay. Alikuja after. Nikamwambia kuja Nairobi ataki. Nikamwambia aende kwao pia ataki. Aki watoto wanasaidia, wanasaidiwaga aje?
Ako wapi sasa?
Ameenda kuna kazini yangu ako Homa Bay.
Na kama ako safe si yuko sawa. Like safe.
Ah, mamake mimi hata nini nilimuona, unajua kuna hii simu ya mamake alibaki nayo. Kuna wakati tulikuwa na simu naona watu wanapiga piga, watu wanapiga piga. Unajua wewe Diana ukikuwa na mtoto na mamake amekufa kama nakataa story ya kukaa Homa Bay. Si there must be something.
Muongeleshe. Wabo loso kode mana wabo wewe kode. Tutamuongelesha.
Ya, amekuja aendi shule, amekuja half term, ako form 3. So ni stress.
Tutamuongelesha.
Sasa amepiga brother yake mdogo, imagine sijui wanapigania nini. Brother yake ananipigia.
Wacha kuleta
Unajua teenagers, watoto wao wa teenagers wako they're a bit difficult to manage, and then kitu nataka uelewe, mtoto akilose mama yake, there is a way that they behave. Losing a mother is not easy, so you have to be kind to the child because yeye pia bado ana grieve. Unajua children also grieve, watoto wako na grief and we don't really acknowledge that. Mara mingi watu wanafikiria watoto hawananga machungu ya kulose parent. So I think enda tu polepole umuongeleshe, tutamuongelesha tu.
Haki asikii. Hey.
Mpatie time. Unajua na deal Ana deal na vitu vingi. We pia imagine vile uli lose parents wako like when you are younger.
Na askina and ni msichana.
It's a bit difficult. That's why you need to be very careful vile una deal na yeye because huwezi ukakuwa combative, hauwezi ukamforce.
Anyway, unajua amejuaga mimi ni strict, so hataki kuja kwangu.
I think you just need to you just need to find a way of talking to her.
Amejuaga mimi sitamweka kitu kwa simu kila siku.
Well, wawa simu.
Haya, the Don. Haya, una huko the Don.
Sema Malisafi.
Sasa unasema aje? Lakini sasa niliona unaenda gym, unapungua kidogo.
Sema tu.
That's congratulations. That's a good move.
Mafla dwa biro ka kendo ya ma wach matek manade.
Sasa wewe siku hizi ndo tumbo, wewe ndo siku hizi tumbo imekuja. Wewe ndo siku hizi tumbo imekuja imefura.
Mafla anataka nini?
Enda gym pia mali safi.
Hata ndio nashangaa huyo anaharibingi conversation sana.
Huyu alikuja alikaa Gulf 8 years, amekuja kuuza kahawa.
Si hata hivyo but yeye ajuangi respect kwa platform, hiyo ndio shida yake. Ajuangi vile kujibehave kwa platform. Akiingia kwa platform anaingia na kelele.
Ngoja tusikie anasema. Mafla, mambo.
Diana, si hivyo, unajua mimi nimekuheshimu sana, siwezi kuja na kelele. Poa sana Mr. President.
Unataka aje? Niambie. Moja wewe unaribiki topic.
Hapana, mimi nimekuja tu kuwasalimia, nimekuja kusalimia Diana na nimekuja kusema niko na mchango, anataka kufungua live saa hii, mkuje munisupport, niko na mchango. Kuna rafiki
Mchango ya?
Changia juzi.
Ya biashara, kuna rafiki yangu anaitwa
Eh? Na hii biashara yako, we Mafla, wacha nikwambie Mafla.
Unafanya korinde.
Today let me tell you something. Wacha nimwambie something about business. Mafla. I think when I start business nilianza kuuza manguo. The first salon nilifungua ni salon sewage ikitoka huko juu ilikuwa namwagika kwa salon poop. It was just something like kibanda. Why don't you start with some what you have? What akiona ukifanya bidii, they will come and add more. Hey Ruth.
Yeah, that's what I'm trying to do for now.
But hiyo pesa ulichangiwa ya kwanza, why don't you start with that one?
Hiyo ndio naanza na
Umejua Mafla, I'm talking to you, I talk with you in a business perspective. Inaitaka business perspective. In a business,
Conversation yetu imepotea tu hivyo mali safi. Topic yetu imeenda hivyo.
I'm talking to Mafla in a business perspective. Mafla, start with that money uko nayo kwanza. Ndio watu waone ukiendelea mzuri, ndio they will support you. Hakuna mtu atakuja kukusupport na you never start with somewhere. You have to start from somewhere.
Unajua mali safi.
Moderator amemtoa. Anyway, maybe moderator hataki story zake. Daviski nimekuona. Anyway, Daviski unaenda kukanyagwa ule. Unaenda kukanyagwa. Daviski unaenda kukanyagwa. I'm sure Mafla anaenda kukukanyaga.
Lewinsky ndio moderator mwenye amemtoa. Mi unajua unajua
Anyway, umejua Dada Rose, umejua you can't sit down and waiting for a lot of money to start a business. You start with what you have, vile unaendelea you will support business to build up. Unaona? That's how business work. Lakini sasa Mafla anataka kuchanga leo akingoja pesa inaisha. Akichanga nini? Umoja ile amechanga kidogo atakula ishe, alafu achange nini atakula ishe. I start na hiyo pesa ako nayo.
Ile kitu imenishtua na hii TikTok especially na Wajaluo, nimeshtuka because sisi tumejulikana kama watu wenye wako na maringo sana, lakini zile vitu tunafanya kwa hii platform nimeona ni kama nimeogopa. Like ni TikTok Joluo kwecho maloyo kamoro amora mane pok naneno. Like hata chips tu, hata pombe tunaomba, tunaenda kwa bar wanaomba pesa ya bar. Like it's a bit shocking. So next time hii TikTok ikienda vile ninaona parliament inaitafuta kuitoka hii. What are you guys going to do?
Apela. Apela.
Hmm?
Apela. Mimi nilikukosea nini? Apela niliona ukicomment mahali mimi siko Apela.
We mali safi, wacha kuita Apela, wacha kuita Apela na unasikia kitu nasema.
Saka Apela.
Story ya kuita Apela nikisema kitu hapa, wachana nayo. Hiyo Apela ndio is not part of this conversation.
Haya.
Unajua, acha nikwambie vile Wajaluo wanaendelea hapa.
Aha.
Hii maneno ya kuombaomba hii si poa. There is something about being helped, lakini kukuja kutafuta help every day it's very very dangerous. Every day, kila siku, kama sio school fees ni rent, kama sio rent ni SHA, kama sio SHA mtu amezaa, kama sio kuzaa Mtu anahamishwa, sijui vitu kama hizo. It's just so unhealthy. It's a trend that we are creating which is so bad. What happens when TikTok goes away? What will you do?
Haya na Miriam.
Mtafanya nini? Because hii trend muko watu wako nayo hapa inamaanisha kama TikTok ikifungwa watu watakuwa wezi wa mabavu hapa. Ubiro chako deyo ji Jogoo Road.
Yeah.
Unajua? TikTok ikifungwa watu wataanza kunyonga watu Jogoo Road huko ama tao. Hawa TikTokers ukikutana nao wataanza kunyonga watu, watakuwa wezi.
Lakini Malisafi, asante sana kunirudisha.
Unajua?
Nataka kuexplain. Wacheni tu ni explain. Naomba tu ni explain.
Mafla, ulianza kutazaliwa kwa zakabi tukiwa girl. Hata watu usemaga mimi ni grade. Kuna watu grade than me. Ehe, endelea.
Aki moderator usinitoe. Malisafi ndiye ameniapa. Wacha tu ni explain alafu nitoke. Malisafi, wakati nilikuwa Gulf, aki nilikuwa nasindwa na kasi. Kasi ilikuwa ni nakosa kasi. Alafu miaka yangu Alafu miaka yangu pia hii kwa inaruhusu, nikienda kazi wananiambia wewe ni mama mzee, tunataka wasichana wadogo mwenye ako 20 something na wenye wako na mwili ndogo.
Nilisikia ulikuwa unalala na Wapakistan.
Sasa hii rika yangu pia ilikuwa nachangia mambo ya kukosa kazi. Nilikuwa naweza kaa hata 2 3 months ama 4 months sijaenda kazi jamani.
Mafla, 100K ulichangiwa imeenda wapi?
Mlikuwa mnanunua 100K yenye nilipewa haijapotea, iko.
Why don't you start with that money? 100K is a lot of money for business.
Anza tu kidogo Mafla, anza tu na kidogo yenye unaweza, alafu watu wananini.
Mafla, unataka kufungua biashara gani?
Anza tu kidogo kidogo.
Unataka kufungua biashara gani?
Mali safi, unajua niliambia Mafla nyakati Mafla, when Mafla was stuck, nikaambia Mafla anza na mandazi na chapati, tutakuwa tunakusupport. Mafla was mocking you almost a profit of 1,000 shillings every day. Mafla 1,000, kuna watu wenye wana survive hata na 100 kila siku na wanaishi maisha sawa. Unaona? Sasa wewe ushachangiwa juzi, ulipewa pesa mara ya kwanza ukamaliza ukalia. Hii ingine ya pili Valentine's tumekuja tukakuchangia. Again tena mchango ingine. Na kuna watu wenye wako na shida ingine kubwa zaidi hata kukuliko. Yo uko na 100,000 shillings sahi. Kuna mwenye ako hapo chini hata kuna watoto watatu, ana mbele wala nyuma. Start with what you have.
Don, ni true.
Yolo wakoro.
Nataka tu hiyo pesa yenye nilipewa na plan yenye nilikuwa nayo, nilikuwa nimesema nataka kufungua duka ya rangi. Mimi najua kumix rangi. Na Diana, hiyo pesa target yangu ilikuwa 200,000 na pesa haikutosha. Sasa
Kwa hivyo wewe uko na ngapi sasa?
nilikuwa nataka tu munisaidie ni hiyo niko na 100,000 100,000 ifike, alafu niende kwa rangi.
Haya. Wacha nikusaidie, wacha tusaidiane. Nauliza unataka 200, si ndio?
Niko na mchango jioni, mkuje munisupport.
Okay, unataka 200, si ndio? Umeshapata 100. Nataka kukuuliza kwa hii pesa 200 unataka, wewe umetoa ngapi?
Diana, mimi nilideposit,
No. Nani Mafla, biashara ni yako, wewe ndio unaanza biashara. Out of all the money that you are targeting, ndio watu wapate yote, tufike 200,000. Mafla, nataka uniambie uko na ngapi, then tuone pali tuna meet na wewe because biashara ni yako, profit itakuwa ni yako, kila kitu ni yako, wewe ndio utakuwa unanufaika. Na wewe ndio pia umekuwa ukifanya kazi before. So ukitaka biashara, huwezi sema tunakujia watu bila chochote kwa mkono. Nasema wewe uko na ngapi as of now? How much do you have before we get into your mchango, ndio tuone tunafika wapi na wewe. Wewe uko na ngapi?
Niko na 110 yenye nilipewa.
Hiyo 110 ni mchango ya watu yenye watu wamekuchangia. Pesa zako wewe kibinafsi, kama wewe kama Mafla uko na ngapi na familia yako imekupatia ngapi? Hata kama ni mchumba wako amekupea ngapi? Tuambie.
Diana, mimi sina mchumba, mimi ni mchumba less.
Huwezi sema hivyo Mafla. Last time hapa kwa platform ulituambia baba ya watoto wako ni kama wanashika watoto wako vibaya. Don't you think I've forgotten? Mpaka ukafanya karibu tutake kutafuta baba ya watoto wako kwa vitongoji duni.
It was a sad story for me. Tukakuchangia pesa Mafla, vile tulikuchangia, the next thing niliona ni video yako ukinunua sofa sets Oyugis after mchango. So nataka tu peke, hebu nataka sasa mi nataka tu niambie, we, umesema sasa ati baba ya watoto hauna.
Diana, Diana,
So mi nataka tu nikuambie kitu moja Mafla, ukitaka mchango kwa hii TikTok na unataka kusaidika, unakuja kama uko na kitu kwa mkono, unatuambia mimi niko na 50,000 nataka 100,000. TikTokers are only supposed to give you a little support, quarter, not 100%.
Auka.
Unaona?
Auka.
Unaelewa nani Mafla? The idea ya wewe kukuja kwa TikTok kutaka usaidizi full 100%, it's very wrong. That is entitlement.
Auka.
Diana, najua lakini
Mambo. Mafla, hebu ngoja nikuonyeshe something.
So aki mali safi si uache Mafla jibu kapo kichopo irau.
Auka wewe ni Oh, aya, sawa. Sawa, aya.
Diana, mnipatie tu time niongee kama Malisafi amenipea.
Eh? Ninakupea ndio maana nimeambia mali safi akuache uongee.
Aya, mimi naitwa Mafla. Mimi nilideportiwa kutoka Saudi Arabia. Nilideportiwa tu mkono tupu, hata mwenye alinisupport nifike mali nimefika, na anaitwa Gasheri na ana Miriam na wamama sana sana women in TikTok ndio wamenifikisha hapa, sana sana women in TikTok. Nilikuja tu, nilikuwa tu sina kitu, hata kama si Gasheri na ana Miriam na wanawake wengine wengi na wababa wengine pia wamenikujia. Saa hii sijui ningekuwa wapi, hata saa hii mungekuwa nimeshaa kufa hata ningekuwa na sijui maybe sijui ningejinyonga, sijui ningekunywa sumu, sijui juu nilikuwa na mawazo mingi Diana, lakini Mungu aliingia through hawa watu wa TikTok wakakuja wakanisupport. Mimi nashukuru.
And what the reason why ulideportiwa?
Nilideportiwa juu nilikuwa mali nilikuwa nafanya kazi, tulienda kwa mall na boss wangu, na boss mwenye nilikuwa na yeye si boss wangu mwenye alinitoa Kenya kunipeleka Saudi Arabia.
So ulideportiwa juu ya kwenda kwa mall.
Sasa si polisi alikuja, polisi akakuja na Miriam wakamuuliza iko wapi ID ya huyu msichana mwenye anasema yeye ni msichana wa kazi wako, kuwa nayo. Hivyo ndio niliwekwa kwa Miriam ya Saudi Arabia, nikapelekwa kwa polisi, nikakaa kwa polisi hapo ya like 3 days, alafu nikapelekwa kwa deportation center. Deportation center nikakaa like one month, alafu nikakuja huku Kenya. Nilikuja tu mkono tupu na mali safi. Unajua mimi niko na sister yangu na sister yangu anakuanga na ugonjwa ya akili, niko na watoto wake nafundisha hawa watoto ndio inafanya plus wangu, na pia mimi na kazi tu ya maid yenye nilikuwa nafanya Saudi Arabia, na sina income yenye ilikuwa ya rahisi juu saa zingine nilikuwa nakosa kazi. Sasa hawa watoto ndio
Mafla, sahii uko wapi? Sahii uko wapi Mafla?
niko kwa nyumba yangu.
Kenya.
Eh,
Basi anza biashara na hiyo yenye uko nayo, uko sawa.
niko
Nilikuwa niko worried eti uko bado uko huko nje.
tu. Sasa Diana, mambo ya school fees ndio inanipeleka sana juu hao watoto
Yeah.
Mafla,
ni wengi.
Anza biashara, ona, anza biashara, hiyo biashara, faida ya biashara utaweka ulipe nayo school fees.
Eh,
Mafla.
yeah.
Juzi walikununulia vitanda, wakakununulia mattress, wakakupelekea watoto shuleni, ukaanza biashara ya kupika maandasi, watu wakakuja wakanunua maandasi kwa nini? Kwa wall yako. Hiyo biashara yako ya maandasi inaendeleaje? Juu ulikuwa umeanza biashara ya maandasi mpaka hata ukakuja kwa wall ya nini ya The Don King ukauza. Hiyo biashara inaendeleaje? Kwanza tuanzie hapo.
Biashara inaendelea vizuri, lakini jukumu ndiyo mingi. Jukumu ndiyo mingi.
Jukumu ya biashara ama jukumu ya mahitaji yako?
Ni jukumu tu ya nini guys.
We,
Guy,
Diana.
Jesus Christ, we.
no, Mafla, nyaki, we ndio lazima ujiondoe hapo nje, ufanye kazi kwa bidii, upate biashara, pesa kwa biashara yako. You have to do that. That is what you do, you sacrifice. You put in a lot of work in your business so that you can make money, ikusaidie upate school fees. Hiyo ndio kitu utafanya Mafla, because hautategemea TikTok, nakwambia. There is a day utaamka na hii hapa itakuwa, utafanya nini?
Yeah.
Utakufa juu sasa TikTok haiko.
Ndio maana nilikuwa nataka support once and for all. Mukikuja saidi atanitumia kitu kidogo leo.
Basi wacha hao mawelwisha wakusaidie personally.
Wacha ni advice Mafla.
Anaitwa Sanis.
Mimi niko na biashara na mimi sikuchanga.
Sasa nini mali safi, wacha nimalize. Sasa Sanis alisema leo ataniletea pesa kidogo niongeze na ya kina Gasheri na watu wengine walinipea, nianze nayo biashara, niongeze biashara. Sasa nilikuwa nataka tu kama mnaweza kuja saa zile nikifungua live mnisupport kidogo, nitoke kwa hii mambo ya kuomba once and for all. Juu hata mali niko hapa mali safi, sina hata kiti, sina hata TV, sina hata yani, mimi niko tu hivyo na nyumba niko na watoto na ni wakubwa. At least hata ni naweza hata weka biashara, at least biashara ikiendelea vizuri naweza nunua hata kiti kivyangu, ninunue TV hata ni Hata niame kwa hii
Unataka TV? Basi uko vizuri. Unataka TV?
Hata niame kwa hii single room biashara ikisika vizuri niende kwa nyumba kubwa.
Oh, wow.
Hiyo ndio ilikuwa najaribu, yaani biashara ikisika nipate tu biashara sasa.
Haya, wacha nini? Wacha tumalize hii maneno. Mafla, unahitaji pesa ngapi?
Hizo nitanunua peke yangu.
Okay.
Anataka
Unataka TV size gani? Guys, ngojeni hapa tumalize hii maneno.
TV, TV na fridge only anataka.
Unataka TV, unataka TV size gani?
Na fridge.
Kwa saa hii kwa saa hii
Thank you.
Ehe.
sitaki TV, lakini mkinisupport nifungue biashara, biashara itajipa na ninunue hizo vitu za nyumba kivyangu kama kiti za nini.
Oh.
Sasa ikijipa
So, so na nini tena unahitaji?
niko na taji vitu mingi juu mimi nilidipotiwa, nimeanza nyumba fresh.
Nini Mafla, sema haraka haraka, saa ile pesa inaniwasha. Niambie haraka haraka hiyo list. Unaitaka nini na nini? Niambie.
Diana, kwa saa hii nataka tu support nifungue biashara.
Okay, ni pesa ngapi hiyo?
Diana, mimi nilikuwa nataka 200,000 niende kwa muhindi nilete marangi nianze kuuza juu duka already iko.
Hmm? Okay.
Sasa nikiusausa hata naweza nunua hata masini ya rangi. Masini ya rangi ni kitu ya masini ya pesa kidogo inakuanga 300,000.
Okay. So 500,000.
Masini ya Ama 300.
Ngoja, we mnani enda pole pole kidogo. So rangi 500,000 guys, wacha let's help Mafla. Rangi ni 500,000.
Ngoja.
Ngoja. Hiyo mashini ya rangi ndio 500,000, si ndio?
Ama kuna ndogo ya 300,000 ya kukoroga rangi.
Hapana, mi na prefer uchukue hiyo kubwa.
Mimi Najua kumix rangi guys. Hata ukileta gari yako
Fanya hivi Mafla, wanasemanga when you go go big. Don't nini, wachana na ya 300K. Uchukue hii ya 500 ndio iko mzuri, kwa sababu hautakuwa na matatizo in the future. Tunamaliza kila kitu vile iko. So 500,000, alafu nini tena unahitaji?
Nikipata hivyo nitasimama na kila kitu, hata za nyumba nitanunua tu peke yangu.
So you only need 500,000.
Mimi
Okay, na Mafla nilikuwa naulizaje?
Masie mijango.
Nyumbani? No, it's okay. So out of the 100 yenye uko nayo, so kwa hivyo unataka 400. Uko na 110. So unataka 490. Unataka 410, 410, sorry, 410.
Diana, sikia kenye nasema.
Eh.
Unaona mkinisupport nipate hii 200,000.
Ehe.
Biashara ikijipa, hata naweza enda kwa muhindi na muhindi anipatie hata masini ya kukoroga rangi na nikuwe nikinunua polepole.
Oh, lakini wewe ndio upate mashini ya kukoroga ununue polepole, lazima upate 200,000.
Kwa saa hii nataka tu 200,000. Hapo unajua lazima upeleke deposit nusu kwa muhindi. Ndio
Oh, so deposit ya mwindi ndio unataka? Na
Sasa nitakuwa nikikoroga rangi na ananilipa guys na pesa napata pole pole.
oh, nimekuelewa. Ah, hiyo ni rahisi. Sasa nataka kukupatia hiyo deposit. Tutafanya hivi ndio nikupee. Ninakuuliza nyumbani ile panye niliona ukipeleka zile viti, si pale ni nyumbani kwenu ama ni kwako?
Pale ni kwetu, mimi sina kwangu.
Hauna kwako?
Mm.
Ile place ni kwa mamako, kwa mamako mzazi.
Na huko ni kwa Bamali nimesaliwa. Homa Bay.
Nini? Oyugis, si ndio?
Homa Bay, Homa Bay County.
Pale niliona ile land ni kubwa, kitu utafanya Nimeona sahii kuna ofa poa sana watu wa Kenya Women wako nayo. Unachukua title deed ya land unapeleka na wanakupea pesa. Ongea na mama yako, uchukue title deed ya hiyo land ya mama yako, aende akuchukulie pesa, watakupatia. Wanapatiana pesa vizuri sana. Because in life you use what you have to get money. This is the time that you need to take the title deed of that property, alafu uende ukachukue pesa. I'm telling you, you will get good money from that. So unajua ukifanya hivyo utajua pesa imekwama mahali na kuna land mahali you need to rescue. So you will work extra hard knowing very well title deed iko mahali. Alafu utakuwa
Diana,
Alafu Mafla,
unaweka effort.
Mali safi, kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza.
do you know
Unajua hii time umekuwa na mambo mingi. Mafla, hizi pesa ya biashara hii kutosha. Nani mara ya kwanza akakupeanga 150. Ukasema sijui imekuwa tena ukaweka mchango siku ya Valentine. Mafla, kwani ulipeleka pesa wapi?
Chicha, pesa yenye Gaseri alinipea ya kwanza na Miriam, nililipia watoto school fees, nikamaliza yote. Mimi school fees ya this term yote nilimalipia watoto wote.
Wait, Mafla, watoto wanasoma private or public?
Yenye ilibaki nikanunua nayo pale place mali nikajenga ako kwa nyumba. Hiyo nyumba ikuisha.
Hey, yani Mafla amejenga nyumba na wengine wetu hata hatuna nyumba na tunamchangia.
Na ya juzi ya Valentine, na ya Valentine ya mchango ya juzi.
Ngoja, wacha nieleze Chicha, umeniuliza maswali mzuri. Sasa hiyo nilitengeneza kibanda, kubanda pesa iliisha kabla sijamaliza kutengeneza kibanda.
Ah, okay.
Sasa hizi support zenye mlikuwa mnakuja mnapea Mafla, chukua 200 patie watu mandazi, Mafla chukua tao, nilifika mpaka nimemaliza kujenga hiyo nyumba.
Hey.
Sasa hiyo kibanda sasa mali nimebaki hiyo tu. Sasa mimi kuna rafiki Welwisa amesema anakuja kunisupport leo, mkuje tu na yeye muniunganishie mkono nipate hiyo 200,000. Nikipata niweke biashara, biashara itajipa, vitu za nyumba nitanunua tu kivyangu. Jamani, naomba tu.
Hapana, mimi hapo naye siwezi ongea pahali wenye umeshaanza hata kujenga ukajenga, mimi hapo count me out yenyewe. Lakini kitu biashara ingine yenye unaweza fanya apart from kuuza mandazi, utaongeza na kuuza mandazi. Mafla, wacha nikuambie, usiogope. Every woman is sellable in the market. Any woman. Take your time. Saa ile unauza hapo mandazi, saa ile unauza mandazi you one will
Mafla ni
Apel, people want to talk.
not be there.
Watu wanataka Pela aongee.
Si hapana, ataongea tu kama anataka kuongea.
Mimi nimeona Pela anaweza nitaka ama mwanaume yeyote wa US at least achange maisha yangu.
Hapo kwa wanaume wa US itabidi ununue bra kwanza. Bra ni very important. Wacha nikuambie Mafla, you need to start dressing well and packaging yourself. We think you are going to get a good man kama unakaa hivyo. Wacha ni sita kudanganya. Mnataka wanaume wa US na hata bra huwezi ukavaa, kijukuu tu huwezi ukavaa. You can't dress properly. You have a shirt that moja iko South Sea na ingine iko nini Ukambani. You can't do that. If you want to get a good man that cares for you, you have to dress properly. Hizi vile umevaa hivi utakuwa unapata tu wale watu wa pikipiki hapa kwa TikTok. Hakuna kitu ingine nitapata. And I'm not gonna lie to you. You expect to get a man in America to come and talk to you the way you're looking. Utapata wapi? Hapa hakuna kitu utapata.
Thank you so much, Ana Miriam.
Dadi, niko na lip balm, niko na earrings, wacha nivae basi.
Yeah, you need to take her. No, it's not, unavaa vizuri sasa hii alafu angalia pale umeenda ukakaa, unaenda unapiga pose kando ya double decker, ataanza kujua we ni shida. Don't do that. Ukitaka kuja live unatafuta mahali, hata kama ni nyumba ya rafiki yako mwingine, unaenda pale hivyo kwa kona, unakaanga hapo for one hour, unakuwa hapo, you look beautiful in that corner. I'm telling you. Eh? Achana na watu wenye wanakuambia ati don't do this around your children. My friend, kuma ni currency. Ati around your children, chekesha. Wakina Ambarei wote, hakuna mwanamke mwenye hajawahi tumia kuma yake akajisaidia. Mtu asikudanganye. Yes, that is it. And you have to smell nice all the time.
Diana, Dana, unataja hizo maneno mbele ya watoto na watoto wanasikia those words.
Smell nice, smell nice all the time. Ndo watoto wako wapi hapo?
That is not Watoto wake wako hapo nyuma, watoto wako hapo nyuma waone and the male kids.
Mi sijaona mtoto hapo. Sijaona mtoto hapo.
Those are male kids.
I've not seen a child there.
Wako hapo nyuma yake.
If I see a kid, I would definitely not say anything. Sijaona mtoto hapo.
They are there. Ndio hao wanafanya homework hapo nyuma yake hapo kwa bed.
Mafla, watoto wako nyuma yako hapo. Oh, pole.
Eh, wako.
Pole. So anyway, what I'll tell you, you just create content. You are a content creator, we mwenyewe.
Lakini Mafla unapaka lipstick sasa na simu yangu inazima. Uko kwa nyumba.
Aya, Msafisi unipatie chance niongee hata na mwanaume yeyote mnaweza nitaka.
Imebaki 8%. Haya, ongea na wanaume.
Kama mwama ndiye anataka chance ya kuongea na mwanaume, wacha ni mute.
Haya, Sak Mo hi. Unataka Mafla Sak Mo?
Hmm?
Kuna mtu anaitwa Sak Mo. Sak Mo mambo. Hi Sak Mo.
Yeah, smile. Nice. Wana vile unaiber kori smile very good. Una smile vizuri. Haya.
Anyway guys, mtu anataka Mafla. Mtu anataka Mafla can DM Mafla, ako single na watoto watatu.
Nani wacha nione huyu nani huyu ako na bahati.
Yeah.
Mafla angekuwa muted ningekujibu vizuri. Bahati yako Mafla ako aja nini? Bahati yako we mwenye umecomment hapo, wenye umenitag, uko na bahati sana. The fact that Mafla aja mute.
Mafla, umeona saa hii umepata kitu kama 3K hapo. Yeah, so open your life, create your content, people will come to support you.
Asante.
Mimi hata mimi nilikuwa na serve tu chai na watu wanani gift. Unaelewa? Yeah, hakuna mtu alikuja hata wakati sahihi hata wewe umechangiwa. Mimi sisi hatukuchangiwa. Tulikuwa tuna create tu content, people come support us and we save that money tuna just start our business. Unaelewa? Lakini sasa wewe ukingoja pesa umechangiwa pia haitaenda haraka sana. Umoja yenye wewe umepata pole pole uta nini?
Yeah.
Zakapela. Mafla want to talk to you.
Ai, mbona mna force za Kapela na kuongea? Si ataongea tu, si ni mtu mzima.
Hey, thank you the blue. Bas. Sakapela, hi.
Malisafi
Hi, Sak.
sema.
How is your day?
Poa sana mambo.
I'm good.
Poa.
Yeah.
Haya, iko nini?
Sure. Mimi nilikuwa naomba tu support kidogo na niko na nataka vitu, nataka bwana na nataka support. Sasa angalia bali unaweza fix. Hata kama ni bwana nitashukuru,
Oh, hey.
Mafla, Mafla, Diana Rose amemaliza kila kitu hapa.
nitashukuru.
You need
Utaingia ingia box yangu, wanaingia, amesema.
una need ngoja. Hapana,
Ah,
Congratulations.
sijasema hivyo.
ai.
Sijasema hivyo.
You.
Kenye namaanisha you need a man mwenye yuko karibu na wewe kama Chicha.
Thank you.
Somebody that Haufai kukua na mtu yuko mbali kama
Oh, hey.
fimbo ya mbali haiui nyoka.
Oh.
Chicha umechukua hiyo, utachukua ile space ndio Chicha.
Sasa Chicha anaomba unga, pia mi naomba kabisa.
Oh, yawa. Hiyo naye nimekubaliana na we Mafla uwezani na Chicha. Chicha ako pia kwa hiyo kuombaomba zone hapana. Don't ya ibro chando rimi yie. Kanyo taiye.
Naomba ipo jamani, si mnipatie hata mtu jamani, basi sasa. Lakini basi kama
Hapana, hiyo story ya watu kukupatia ndio uache. You have to work for yourself. See, we don't know what you want. You know what you want, yawa. Ah ah. Unajua hii story ya wewe kupatiwa ndio wacha, ndio kitu ikifanyika utaanza kutublame.
lakini
We tafuta tu kivyako, si tushakuonesha njia. Kitu ikifanyika usitu blame, you don't blame us.
mimi roho yangu
You just tafuta kivyako, upate kivyako. Mkiwa na shida mna solve kivyenu, si eti mnaweza kusema oh, Diana ndiye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.